Tu mara moja kama sijakosea.
Ikiwa shimo halipo tutafanyaje?
Nafikiri lazima kieleweke kwa sababu hatuna deni, sisi ndo tunawadai, lazima kieleweke.
Sawa. Jitambulishe basi kwa watu wakufahamu wewe ni nani.
Yes, kwa majina naitwa Tangente Ngongo Mtambala Benoa, kama mwakilishi wa Babondo hapa Kentucky.
Sawa. Asante bana. Mimi naitwa Kevin Diploma, nilikuwa na Tajante leo sitoonekana, niko nyuma ya kamera. Lakini huyu aliyoko mbele yako ni Tajante na ni President of Youth vijana Marekani, na ameshindwa tu kujielewesha, lakini mimi nimeona tu nimueleweshe. Asante sana bwana Tajante.
Haya, shukrani sana, karibu sana.
Asante. Tayari.
Jamani, sisi tuko hapa tumekutana na mtu ambaye ni mwenyeji wa Louisville, na sisi kama wageni kutoka miji ambayo ni tofauti na Louisville, tumeona tuzungumze wenyeji kutokana na tukio hili kubwa la kichwa, tukio zito ambalo kila mmoja hapa nafikiri haelewi kinachoendelea, lakini kwa sababu sisi ni watu wa kufukunyua mambo, tumefukunyua na tumejua kwamba hapa kuna something inaendelea. Something hiyo ni ipi? Ni kwamba mpaka leo hakuna shimo la kumzika marehemu hapa tulipo, na tuko tukio la mazishi. Watu jua ni kali, saa 7 kama kawaida. Wazungu leo wamechemsha, hawajawahi kuchemsha, ila leo watakula wenyewe.
Tito kama mwenyeji, tuambie kwa nini hakuna kaburi?
Hii ni kitu cha kusikitisha na hata na mimi ni mgeni, hakijawahi kutokea.
Watarudisha hela?
Walisema bado
Wa kuondoka. Kwa hiyo tumehamishwa, tunaelekea upande huo. Mchungaji, habari yako? Samahani kidogo, mimi naomba nikuhoji. Watu wanahama wapi?
Kwa kweli sina taarifa yote ambayo naweza kusema, maana mimi naona
Na hizi fununu za kwamba shimo halipo ni kweli?
fununu ni kwamba ni kweli, maana tumekuta eneo ambalo limetengwa hakuna shimo.
Ndio.
Na hivi tuna watu wanahamishwa, sanduku tena imeingizwa kwenye gari, hatujui inaenda wapi. Hiyo ndio taarifa ambayo tulionayo, hatujui tunapelekwa wapi sasa hivi.
Na kutokana na mujibu wa sheria za Kimarekani, laiti kama Wabondo ndo wangechelewa, wangekuja kwa saa 8 na kuzika ni saa 7, ingekuwaje kwa mfumo huu?
Natumaini kwamba Marekani kama Marekani wanasema kwamba wao ni watu wanaheshimu saa. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wao sasa wamevunja hiyo sheria ya kuchelewesha watu. Maana tumepatana kwamba saa 7 lazima tuwepo mahali hapa kwa taratibu za mazishi.
Ndio. Ndio.
Sasa cha ajabu ni kwamba tunaona tena saa zimeenda, sio kwamba Wabondo wamechelewa, sio kwamba kanisa limechelewa, bali ni wao wamechelewa.
Wewe kama mchungaji, ili swala utaliombea ama utaliacha liende?
Sio kila swala ambao anatakiwa kuombea.
Ili aliombeki.
Ina maana hili hapa limeshatendeka, utaliombeaje tena?
Na ndo marehemu tunampeleka.
Kwa hiyo Mungu, ina maana tuombe sasa Mungu achimbe shimo, haiwezekani.
Haiwezekani.
Lazima tuache sasa muda ule, lakini lawama ziwafuate wao ili wajikosoa wasifanye kingine.
Watarudisha kidogo tulichowalipa ama
Sijajua utaratibu uliwepo, maana hiyo ni imebaki kwenye protocol ya kamati ya Wabondo wa hapa Louisville pamoja na kanisa la Louisville na wahusika wa msiba.
hai wa hapa Louisville na wahusika waliohusika na masamite. Nisikupotezee muda mzee, jua ni kali.
Haya, nashukuru sana. Mimi naitwa mchungaji Bakari Lonja Gerard katika kanisa la Mountain pale Bowling Green.
Jitambulishe. Asante.
Na huyu kijana wangu nampenda sana, anaitwa Kevin Diploma.
Ndio.
Ni mchapakazi mzuri, nampenda sana na kazi yake ibarikiwe, maana ni kazi njema.
Ndio. Asante. Amina.
Haya, bye.
Asante bana, nilikuwa na mchungaji Wilonja Bakari kutoka Bowling Green na ni mgeni hapa, lakini yaliyoendelea ndo hayo. Ukweli umekuwa wazi, ingawa Tajante amenikwepa kwepa, lakini kiukweli leo tumepata aibu wazungu. Sisi ni wazungu, tumepata aibu kuwacheleweshea watu weusi kuwachimbia kaburi lao. Kwa hiyo mwili wa marehemu ndo huu hapa.
Na mwili una barafu, inawezekana mwili ukaenda umeyayuka. Vijana mko sawa? Ili tukio mmelionaje?
Alikuwa
Ni amazing au la kusikitisha?
Bado wamechemsha bana.
Wamechemsha. Sasa swali langu linakuja, ingekuwa ndo sisi tumekuja saa 8 hapa, kuja tumeleta mwili saa 8, wao wangetupa adhabu gani kama wao? Lakini sisi
Tunakuja mapema tunataka kuheshimia, inakuwa ni vibaya sana. Tunaheshimia muda, lakini wanao tufanye nzima ya hiyo ndio sababu ndio president.
Kama hivyo. Nafikiri kule ndiko ambako walikochimba na kule ndiko kuna shimo kama unavyoshuhudia, na mazingira halisi ndio jinsi yalivyo. Skendo zinaendelea. Hebu tusogee pale kwenye shimo ukashuhudie shimo lenyewe. Hivi ni vituko ambavyo vinaendelea kutokea tu vya kawaida, lakini kutokana na mazingira ya Kimarekani inaweza ikawa ni skendo kubwa na story ya kusisimua na ambayo haitoweza kusahaulika kwenye rekodi ya mazishi ya Wabondo katika miji ya ughaibuni, hususan hapa Marekani na katika mji wa Kentucky ndani ya mji wake wa Louisville. Nyimbo za kusherehesha msiba zinaendelea na waimbaji ndo hao, na watu bado wako busy wanazungumza zungumza mawili matatu, ingawa utaratibu ndo huo unaoendelea. Na mwingine anaitwa Kev Diploma, hebu tukae hapo na tuendelee na utaratibu mwingine. Asante.